Angalia majira haya na nyakati hizi, kwa maana hili Bwana unalijua tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Angalia kusanyiko hili Bwana, kila mmoja na kilio chake. Lakini umemtuma Musa wa leo ambaye Mungu anainua vilio vya watu. Watu nimeona ajabu nikishangaa wakipata haki zao. Sitaki kujua ndani yake kuna nini, lakini mimi naona ni matendo ya ajabu. Mungu, msimamishe Musa wetu wilaya ya Kisarawe. Kama kuna vilivyooza Mungu tunavikung'uta, hatukutaki. Tunasimama kama wamama, tunasimama kama watumishi, tunajikunguta na Kisarawe yetu. Palipokuwa na ufundo Mungu tunakataa kunuka manuka manuka. Hatutaki, hatutaki Mungu. Ni kilio changu kama mama, nikiwa baba wa mama na wengine wote wanaoonewa. Kwa majina naitwa Josephina Steven Mponda.
Jamani, Chire mpelekee sadaka kwanza 20,000 yule mama. Ndio mpelekee sadaka kwanza. Haya maombi nimesikia mpaka upako. Mheshimiwa Diwani mpelekee sadaka. DJ.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kikao hiki kimekuwa tukufu katika upendo wa Mungu. Tusaidie tuondoke na yale maovu, tusamehe na yale yaliyosemewa, na leo yamekutwa yalikutiwa, na hatukutegemea kama yatakuwa haya. Na Mwenyezi Mungu ambariki kiongozi wetu mtukufu, kaondoka alikoondoka. Wengi walipata taarifa hii, wachache tuliokuja, sio omboza wote hawa, lakini leo iliyofanyika hapa dunia imepata taarifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen. Kuna mchungaji mwingine anatakiwa abadili, tufukuze mapepo ya madalali. Nani anamalizia kwa maombi? Mpe yule dada mwenye kilemba yule pale kama msabato yule. Kemea shetani. Mama tunaleta maiki baadaye Mariamu, malizie mamangu.
Amen. Fumba macho yako tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya mtumishi wako thamani ambaye Mungu umemleta siku ya leo, akitutoa Misri na kutupeleka Kanani na akituepusha na mafarao ambao ndio madalali.
Amen.
Baba, tangu leo ninafunga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, ninaikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa roho za utapeli, roho za udalali ninazifunga kwa Mathayo 18:18, hazina mamlaka tangu sasa, ninazitiisha chini ya nyayo zako. Acha Bwana ninainua serikali yako ambayo siku ya leo umemleta Mheshimiwa DC na umemfanya kuwa Musa anayetuvusha kwenye bahari, huku Farao akitufuata na hatukuwa tunaiona njia, lakini Mungu limuuliza una nini mkononi, na akakwambia ninayo mamlaka, ninayo ile fimbo ya serikali, nitapiga bahari na watu wako watavuka. Naomboza leo imevuka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu. Ninalifunika kundi hili kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen. Mtumishi. Piga makofi sana. Haya.